Swali lake anauliza kwamba hatuoni kama kuna haja ya kueleza na kueleza public sababu zilizofaa tukamuondoa Gamondi, lakini pia anasema kwamba hatuoni kama tumefanya haraka sana. Huyu bwana huyu Prosper, eh? Wiki mbili zilizopita hawa ndo walikuwa wanasema Gamondi bwana sasa naye kafika mwisho. Timu imekuwa kwaje, si na vipi, maoni mengi. Leo tena wanasema tumefanya haraka kumuondoa. Ndugu yangu, mimi nikwambie kitu kimoja, kujibu maswali yako mawili kwenye jibu moja. La kwanza nimekwambia kwa weledi, klabu hii inaongozwa na viongozi ambao wanazingatia weledi. Unapofanya makubaliano ya termination, kwa maana ya kuvunja mkataba na mkakubaliana, hakujawahi kutokea duniani klabu hiyo ikasimama ikaeleza madhaifu au sababu zilizofanya watu hao wagombane. Huo sio weledi kwenye uongozi. Kauli pekee ambayo tumeisema, tumefanya maamuzi haya kwa ajili ya maslahi mapana ya taasisi yetu ya Young Africans. Basi sababu nyingine zote ziliishia kwenye meza ya majadiliano mpaka maamuzi hayo yakafikiwa. Kuhusu wakati, ndugu yangu, tumefanya maamuzi sahihi sana na tumetafuta chaguo sahihi sana katika wakati sahihi sana. Basi karibu
Mimi swali langu liko kwenye jezi.
kwenye jezi, karibu.
Kwanza kuuza tarehe 20 na mechi ni tarehe 26. Leo tarehe 16.
Naam.
Lengo hasa ni nini kuuza tarehe 26 kabla badala mngeuza mapema pengine kabla ya tarehe 20, kwa sababu kuna sita za mauzo tu hapa. Na wake itakuwa ni muda sahihi kwa wananchi, ama unaamini wananchi wataweza kununua ndani ya muda huo muda wa jezi?
Ni muda sahihi sana. Hatujawahi kuuza jezi za kimataifa hapa mwezi mmoja kabla au wiki mbili kabla. Ni muda sahihi sana kwa sababu jezi hizi ni kitaalam ni limited edition kwa sababu ya Champions League. Maana ya limited edition maana yake ni jezi maalum kwa ajili ya michuano ya kimataifa. Kwa hiyo hata volume yake sio volume kubwa. Sio kwamba jezi ni nyingi kama zile za msimu. Elewa vizuri sasa. Sasa hapo technically jezi hizi kwa sababu hazina pia mdhamini mkuu. Kwa hiyo technically huwezi kuleta jezi volume, ni limited edition. Ni pisi chache ambazo uongozi umekubaliana kuzitoa kwa ajili ya Champions League. Wangeweza kutoa kwa ajili ya wachezaji tu, lakini kwa sababu wanatolewa pia edition chache za mashabiki, kwa hiyo pisi pia haziko nyingi sana. Na ndio wanayanga wanafahamu utaratibu huo. Kwa hiyo tumeweka hizo siku sita ambazo tunaamini hizo siku sita wanayanga kama jezi za msimu zaidi ya pisi 500,000 sijui huko laki ngapi zilimalizika ndani ya wiki moja, sijui zikaisha zote. Sembuse hizi limited edition shekhe wangu ambazo tunaziweka hapa makao makuu na GSM, maduka ya GSM. Kwa tunaamini muda rafiki kabisa ambao focus ya wanayanga atanunua jezi, atanunua ticket, anakwenda uwanjani. Basi. Karibu. Tutachukua na wewe na hapa tumalize.
Naitwa Jacob Kapaya kutoka Clouds. Swali langu liko kwenye benchi la ufundi.
Benchi la ufundi karibu.
Mtangaza kocha Mjerumani.
Sema tu German machine.
Yes, German Machine.
Ya safi. Nini? German machine, ametamka vizuri. Safi.
Pengine sababu zipi ambazo mmetazama huyo kocha na kumleta kwenye klabu ya Yanga kutokana na namna jinsi alivyo? Tazama, wengi wanatazama CV ya kocha na kocha aliyepita ni vitu viwili tofauti.
Tofauti sahihi.
Pengine mmetazama kitu gani kwake mpaka kaja kuchukuliwa kutoka Yanga?
Swali zuri. Kauliza tumetazama kitu gani wakati tunamchagua German machine aje kwenye klabu yetu. No doubt. Yaani hakuna mtu yoyote nchi hii awe anajua sana mpira, awe anajua mpira kawaida, hakuna mtu yoyote mwenye mashaka na ubora wa kikosi cha Yanga. Nobody. Yaani either wewe uwe ni mchambuzi top au ni mchambuzi wa kawaida au ni mtu mwenye uelewa tu wa kujua tu mpira, kujua hii jezi hii ya njano ni ya Yanga. Quality ya squad ya Young Africans haina mashaka. Number one. Number two, malengo ambayo tuko nayo msimu huu kudominate ligi ya ndani, lakini pia kufanya vizuri kwenye michuano ya kimataifa kwa maana ya Champions League. Namba tatu. Sasa wewe nikikujibu sababu zote hizi shekhe, nitakuwa nafungulia na watu wengine. Maana tutakuwa na hapa shule.
Unajua kwenye football kuna transition period, na watu wengi ambao hawajui football ndio club huwa zina stuck hapa kwenye transition period, kipindi cha kupitisha ule mpito, yani tutoke tuko kwenye transition hii tuje hapa, yani tutoke kwenye form hii tuje kwenye form hii. Duniani kote timu kuchukua mataji mfululizo ishawahi kutokea, lakini consistency, yani unawezaje kuchukua mataji mwendelezo, ndio watu wanaumiza kichwa hapo. Umeelewa? Yaani Yanga ishachukua ubingwa mara tatu kwenye ligi, si ndio? Ishafika robo finali ya Champions League. Kinachotakiwa kifanyike hapo kwenye ligi ni consistency. Tuwe na mwendelezo wa kuchukua hayo mataji. Sasa huo mwendelezo huwa unatengenezwa na hiyo transition period ambayo huwa inakuwa kwenye pitch, huwa inakuwa kwenye technical staff, huwa inakuwa ku bring new ideas. Umeelewa? Ku bring mawazo mapya, sauti mpya, energy mpya ya kutafuta hiyo consistency ya club kwenda kwenye mafanikio. Nimepata vizuri? Na hiyo ndiyo sababu iliyofanya sisi kwenye meza yetu ya tathmini tumuone German Machine mtu sahihi sana kwa safari hii. Sisi huwa hatufanyi selection ya makocha based on opinion za watu zinasemaje. Tunafanya kwa mahitaji ya timu kwa wakati huu. Wote nyie mmeandika kwenye mitandao yenu, jana nimesoma. Kocha huyu msimu huu katoka Galaxy, hajashinda mechi hata moja, kapata sijui sare ngapi, si ndio? Ile story hamjaimalizia. Kocha huyu hajashinda mechi hata, amefukuzwa au ni yeye ameresign? Ndugu zangu waandishi wa habari, alifukuzwa au ni yeye ameresign? Yeye ameresign, si ndio? Na siku ana resign alitoa sababu zake, mlizipitia? Kwa nini ameresign TS Galaxy? Mlizipitia? Au hiyo kurasa hamkusoma? Mliiacha hiyo. Ndio maana nikawaambia sisi safari hii hatuwezi kabisa kubishana na nyie. Sisi focus yetu ipo kwenye pitch babangu. Tujenge timu yetu pale kwenye pitch. Hizo hoja mlizozijenga hizo, mimi naweza kuongea na nyie hata siku 5 na nikawashinda wote kwenye hoja. Kwa sababu hoja zenu mnachukua karatasi moja, ya pili mnafunika. Mnafungua ya pili, nyingine mnafunika. Fuatilieni maoni ya wachambuzi, waandishi wa habari na mashabiki wa South Africa alipotoka Ramovic. Fuatilieni. Alafu fanyeni comparison maoni yale waliomuona wanaomjua miaka mitatu pale South Africa na maoni yenu. Yaani fuatilieni walichosema wa South Africa ambao walikuwa wanamuona kwa miaka mitatu, walikuwa waandishi wa habari wanaandika habari zake, walikuwa mashabiki wanaiona timu yake. 3 years. Kafuatilieni maoni yao, alafu fananisheni na maoni yenu ambao hamumjui, yani ndio mmemjua naye jana. Sasa mmefanya nyie ndio mlikuwa mnaishi South na wa South ndio walikuwa wako Mbagala. Yaani mmemuelezea Ramovic kama nyie mnamjua kweli kweli, wakati wa South Africa wenyewe waandishi wa habari wa South wamekiri kwamba ligi yao imepoteza one of the best coach kwenye kizazi hiki. Waandishi wa South Africa kwenye mitandao yao mikubwa wamekiri kwamba ligi yetu ya South Africa imepoteza moja ya kocha mkubwa kweli kweli kwenye kizazi hiki cha mpira. One of the top coach amepotea. Unajua waandishi wa South hawaandiki andiki, wamesema ligi sio timu. Yaani ligi maana yake kuna watoto kina mama ambao walikuwa wanaenjoy kuona football ya Ramovic, hawataiona tena, imekuja Yanga. Huyu kocha ni kocha wa mwaka wa mbele. Yaani huyu kocha sisi ambako tupo kashatangulia, ni version ya mwaka ujao. Ndio maana kama hamuelewi. Lakini wa South wenyewe wamekiri kwamba ligi yetu imepoteza one of the best coach. Alafu sasa fungua hapa mtandao au redio msikilize sasa mtu hapa ambaye hamjui Ramovic. Kwa sisi hatuwekezi nguvu yetu kwenye haya majibu. Ndio maana toka mwanzo nilikataa kuongea hilo jambo. Kwa sababu unajua hamkuwa na hoja na pengine hoja mnazijua mkazificha makusudi kwa malengo yenu ya kuwanufaisha. Na sisi kama taasisi hatuwezi kubishana na nyie eti nyie msisi tuweze kubishana. Hii ni timu ya mpira wa miguu, majibu yake yapo kwenye pitch. Mliongea kwa Nabi tukaleta majibu kwenye pitch. Mkaongea kwa Gamondi, majibu yamekuja kwenye pitch. Na Ramovic ni vile vile. Uongozi huu una focus kuisupport timu, wanachama hawa wana focus kuisupport timu ili mafanikio yaje kwenye kiwanja. Yanga hatutaki kushinda vita ya mitandao.
Eti majungu majungu, umbea umbea, sisi tushindane tushinde. Hiyo shindeni nyie. Tumewapa ushindi mapema na kama kuna kombe tuwape. Mambo ya umbea, majungu, fitina, shindaneni nyie. Sisi tunashindana kwenye kujenga timu, mafanikio yapo kiwanjani. Elewa bwana. Kwa hiyo sisi hatutamjibu yoyote. Ndio maana nimekuchimbulia kidogo kwenye hoja hapo uelewe kwamba tunafuatilia na uongozi ulifanya proper assessment wakati inachagua mtu. Kwa timu tuliyokuwa nayo, wachezaji tuliokuwa nayo, tunahitaji sauti ya namna gani, tunahitaji energy ipi kwenye benchi la ufundi. Sasa wewe umemuona kocha mkuu, hujamuona msaidizi mdogo wangu. Alala, mmeandika jana sijui juzi, oh nani yule sijui nani yule, kocha nani yule mwandika? Yule kocha alikuwa KMC, mmemwandika ndio kocha msaidizi wa Yanga. Nawaambia hapa taarifa hiyo ni uongo. Kocha msaidizi hamjamuona. Huyo baba ndo hatari. Sisi tunafikiri mchezo, tulifanya tathmini, tukaangalia nini tunahitaji. Nyie mkaandika kocha msaidizi wa KMC anaenda kocha msaidizi Yanga. Si hiyo, nawaambia hapa rasmi nimeua hiyo tetesi. Hiyo sio kweli. Walioandika wote pia sio kweli. Na wana Yanga kama mlikuwa mshaamini, hiyo sio. Kocha msaidizi hawa wote hawajawahi kumuona. Hawajui jina lake wala ubini wake. Wote mpya. Yaani namtoa kwenye makaratasi. Baba ana roho mbaya haijawahi kutokea. Anakuja. Na sio anakuja, yupo tayari.